Success is built using internal energy and positivity. You will never succeed if you are waiting to be built by people. If you want to succeed, focus on your goals. Some people are there to watch you. There are some people who are there to support you. Others are there to pull you back each and every time that you try to move ahead. There are those who are there just to make you keep on rotating in a zero grazing. And one thing that you should know, don't sacrifice for the people who don't understand your effort. For example, in a relationship, most of the times we meet ourselves sacrificing for the love that is never appreciated. They are there watching you. They will come to celebrate what you've been sacrificing for. There's no need that you'll wake up and find at your home or at your place there is a prepared garden outside with flowers, with beautiful flowers, unless you prepare for yourself. And I know we do suffer because of some issues which we are less concerned. For example, someone is in need of a job, yet that person loves to sleep. Loves sleep. Come out of your slumber. Come out of the bed. Remember, poverty is prepared at the bed. If you sacrifice your sleep, by the end of the day, you will find that what you want will come closer to you. But let's take for example, you want some money, you need money, yet you love sleep. My friend, hizo ni ndoto ambazo utaishia kuota kila wakati. Na naelewa ni wengi sana wanaweza tamani kuishi maisha ya wengine. Usitamani maisha ya mwingine, tamani maisha yako. Kila uchao fanya juhudi kuhakikisha ya kwamba kuna hatua ambayo unachapa mbele. Mambo na urafiki, wakati mwingine tunategemea mapenzi zaidi ya haja yetu. Unategemea mapenzi, unasahau ya kwamba kuna mambo ambayo unafaa kufanya kesho, kuna mambo ambayo unafaa kufanya leo, kesho ndio yakunufaishe. Kama mapenzi yatakufanya usahau na kile ambacho umeishi kutamani tangu utotoni, wachana nayo. Unaweza kuwa na marafiki ambao wanakutia motisha kila wakati, ulituambia utafanya hiki na kile na kile, hujafikia. Umekuwa ukifanya nini? Those are positive vibes, challenges. Na kama unajua una rafiki ambaye kazi yake anakungoja mpaka utafute ndio muwekelee kwenye meza mle na ondoke aende, huyo ni mpumbavu, achana naye. Lakini kama una mtu ambaye anakuchallenge kila wakati, fanya hiki na hiki, unafanikiwa.